Asante sana, asante sana msikilizaji, asante sana kwa kutusikiza hapa moja kwa moja. Hapa ni tume hapa moja kwa moja unatupata kupitia tovuti letu la nyota nyota sufuri hamuna, na pia wewe mwenyewe wajua hamuna. Hapa pale YouTube ni Pato ile mmoja hapa ama Pato mla chake hapa moja kwa moja, ambapo tunakuletea habari za kuaminika, habari za hivi sasa vile zinavyotendeka moja kwa moja. Hapa siku ya leo tuna mwanafunzi mmoja wa chuo cha upili ambapo tunataka kumfanyia mahojiano vile wanafunzi mle shuleni wanaendelea sana sana katika huu wakati wa ugonjwa la corona, vile wanavyoendelea huko shuleni. Na kwa sasa tunaye moja kwa moja katika hapa studio, tutaweza kumfanyia mahojiano. Habari yako kijana?
Niko salama.
Karibia maiki, karibia maiki. Majina wanakuita nani?
Majina ni Phineas Kikuda.
Phineas Gikunda. Phineas Gikunda, shule ipi?
Shule ya Mokoni.
Shule ya Mokoni. Hili ni shule la bweni ama ni shule la kutwa?
Hili ni shule la bweni.
Ni shule la bweni. Masomo inawapeleka na nyinyi kama wanafunzi, masomo inawapeleka vipi huko Mokoni?
Masomo ni kama unavyotazama, unaona sura za watu ni tofauti.
Ehe.
Pia masomo ni tofauti vivyo hivyo.
Masomo ni tofauti. Kama vile unajua sura za watu bado ni tofauti, pia mle shuleni masomo ipo tofauti hivyo kama sura za watu. Iko tofauti namna hayo. Una maana kuna wengine inawakalia na wengine inawaendea salama, ama iko namna gani?
Kama unavyojua walimu si vitu zote ambavyo wanazielewa.
Ehe.
Vivyo hivyo sasa unakuta zile vitu hawazielewi, wanatuachia sisi tutafute.
Ehe. Ehe.
Na tukiwauliza tutatafuta wapi, wanasema tutajua mbele.
Una maana walimu ambao wanaofunza pia kuna vitu ambazo hawajui. Wakifikia zile vitu hawajui, wanawaambia mtajulia huko mbele.
Wanatuambia tutajulia mbele.
Hizi vitu wanazileta kwa mtihani ama zinaishia tu hapo?
Hiyo mtihani itakayokuja ndio wanaileta hapo hapo.
Wanaleta hizo sasa hizo vitu ambazo waliwaambia mtajulia huko mbele. Hapo hapo walimu hawafanyi vizuri, kwa maana kila mwanafunzi anataka kupita. Na sasa ukipewa nafasi ungeomba walimu vipi, ungewaambia vipi walimu wako?
Vile ningeambia walimu kama wanavyojua ya kwamba hakuna mwanafunzi mjinga.
Ehe. Hakuna mwanafunzi mjinga, ni kweli.
Hakuna mwanafunzi mjinga.
Ehe.
Sasa vile ningewaomba watusaidie full scap, tujiandikie sisi wenyewe na tujijibie sisi wenyewe.
Ehe. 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 Walimu hao wanawapea full scap, mnajiuliza maswali, mnajijibia wenyewe. Maana pale kwa full scap utaandika kitu chochote ambacho unakijua
Nitaandika chochote najua na chenye nimefunzwa.
na chenye umefunzwa. Lakini mitihani pengine wanaleta vitu ambazo hawakufunza, vitu hujui, si ndio? Na sasa hizi full scap, si kila mtu atapata A ama hilo ndo furaha yenu?
Unaona hilo ndio furaha yetu, kwa sababu unaona hata wenye wanapata D minus karibu wafikie AF lazima watafaulu na wapate A.
Kwa maana kuna kitu ambacho wanajua ni vile hawaulizwi chenye wanajua, wanaulizwa chenye hawajui. Natumai mnasikia maono ya wanafunzi. Wanafunzi wanasema wanapoenda kufanyiwa mitihani wapewe makaratasi ambayo hayajaandikwa kitu, wajiulize maswali wenyewe, wakijijibia wenyewe. Kwa maana walimu wengi wanawapea vitu ambazo hawajui, ilhali wana vitu ambazo wanasijua hawaulizi. Sasa unapoenda kuondoka studio, ungetaka kuambia wanafunzi vipi?
Vile ningeambia wanafunzi wasiwe na wasiwasi, nitaweza kuwashughulikia hadi kwa wizara wa elimu.
Ehe. Ehe. Wizara wa elimu.
Tuwe tunapewa hizo full scap, tunajiandikia sisi wenyewe na tutaweza kufurahia pia walimu na wazazi.
Ehe. Na wazazi pia watafurahia.